Mchezo umemalizika, umeibuka na ushindi. Kwanza hongera kwa kupata ushindi na pointi tatu.
Yes, tunashukuru na tunaheshimu pointi tatu na pointi mbili pamoja. Mechi ilikuwa na intense kubwa, pressure ilikuwa ni kubwa, tactically walisikia vizuri. Unajua hawa sio vibonde kama ambavyo watu wengi wanasema. Niliwaambia kabla ya mechi hii, nakumbuka tulikuwa mazungumzo na wewe, nikwambia hii timu sio timu mbaya, timu nzuri. Unaona leo walipobadilika leo tumecheza mpira mzuri. Mpaka surprise tumekuja kushinda goli la mwisho kabisa. Kwa hiyo niseme tu wamecheza vizuri na sisi tumecheza vizuri, tumelipia kushinda.
Shida ilikuwa wapi mpaka dakika 90? Shida ilikuwa wapi mpaka dakika 90 kama wenyeji wa mchezo, lakini bado matokeo yalikuwa ni yale yale ambayo yalipatikana kwenye
Shida ilikuwa kwenye safu ya umaliziaji. Hapakuwa na concentration ya kutosha, umakini wa hali ya juu kwenye eneo la mwisho la umaliziaji. Mwalimu alianza na mfumo wa 4-2-3-1. Mimi binafsi nitamani acheze mfumo wa acheze na striker wawili. Maana yake angemtumia Leonel Ateba pamoja na Steven Desse Mukwala kwa wakati mmoja. Leo tungeweza kupata ushindi mapema sana. Ukiangalia first half tumetengeneza nafasi nne ambazo tumezikosa za wazi kabisa, open chance ambazo ungesema kwamba hizi tungefunga na hatimaye tungeongoza kipindi cha kwanza walau na magoli 4 mpaka 5. Umenielewa? Eneo ambalo kuna hudumu Leonel Ateba amepelekewa nafasi tatu, amepiga off target zote. Kuna sehemu Leonel Ateba alitakiwa tu atulie na achague pa kupiga far post au near post, lakini akapiga off target. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu ni lack of concentration, kukosa umakini na utulivu unakuwa haupo. Na maana kama pressure inakuwa sio kubwa, umakini unakuwepo, utulivu, kuna chance kama zile mtu anatulia, anaangalia pa kupeleka mpira, apeleke near post au far post tupate goli. Ndio maana most of time mashabiki tulikuwa tunainuka juu jukwani baada ya Leonel Ateba kukosa nafasi hizo. Nafasi ya kwanza the same, nafasi ya pili the same, nafasi ya tatu pia yupo kwenye line ambapo yeye mwenyewe ilikuwa ni kitendo cha kuchagua. Adribble moja, amchambue goalkeeper wapi apeleke mpira tupate ushindi. Haikuwa hivyo. Tumshukuru Jean Charles Ahoua, assist aliyotoa ya set piece imezaa goli kwa Fidelis, goli la kwanza ambalo liliturejesha mchezoni, kwa sababu dakika za mwanzoni, dakika ya tatu, hao jamaa walifanya counter attack to press wakapata bao la kuongoza.
Hapo hapo wakati tunazungumzia walipopata bao la kuongoza, nini ambacho kilitokea na ikawa ni mapema sana kuruhusu?
Kilichotokea ni poor marking tu. Che Malone Fondoh kama kawaida yake, hata mechi ya Constantine pia alifanya the same, na mimi ni wito tu kwa benchi la ufundi wakae na Che Malone Fondoh, ana overconfidence, yani anajiamini kupitiliza. Unajua mashindano makubwa kama haya ya Afrika ya CAF Confederation Cup au Champions League, makosa madogo tu unaadhibiwa. Ndicho ambacho amekifanya Che Malone Fondoh, amechomesha tukaadhibiwa. Lazima aangalie. Hata Constantine, mechi ya Constantine kule Algeria alichomesha, isipokuwa ule forward ya kufunga goli, simuliona alitoa boko kwa, alitoa pasi kwa forward wa mwisho wa kwao, akaenda kukosa goli. Leo amechomesha mara tatu Che Malone Fondoh. Maana yake kama angekuwa na striking force kubwa ambayo ingekuwa na pressure kubwa na umakini wa hali ya juu, wangeweza kutuadhibu. Lazima umakini uweze kuwepo kwa hali ya juu kuanzia kwenye back lineup, defensive midfielder pamoja na eneo la ushambuliaji. Ukiangalia Che Malone Fondoh alichokikosa leo ni overconfidence, alikuwa na confidence ya kutosha ya kupitiliza, yaani anajiamini kupitiliza. Alafu mipira back pass, nani anafundisha back pass jamani? We need to win, tunahitaji kushinda. Always back pass. Why back pass? Ibra Fernandes Mavambo, why? Unachukua mpira always back pass. Wameshatutangulia, tupo sare ya 1-1, tunahitaji matokeo, dakika zimeshaenda. Do you need back pass? Yaani mko kwenye transition to attacking, mko kwenye offensive phase. You need back pass. Ni front pass always, mipira iende mbele, unalazimisha kuifungua defense yao ili watengeneze makosa. Sasa Dibra Mavambo always anafanya back pass. Why back pass? Na wewe ndio kiungo, wewe ndio uti wa mgongo wa timu, wewe ndio unatakiwa ilink timu uitoe mbele iende nyuma. Sasa kutengeneza back pass maana yake unaikaba timu, unaelewa? Unaikaba timu inashindwa, inakatika. Ilikuwa imeshaanza motion, ipo kule slow, ipo kule slow mo, wewe unarudisha nyuma. Wale wanajipanga upya, wanarudi upya. Kwa hiyo Dibra Mavambo kuna namna ambavyo pia mwalimu Fadlu Davids anatakiwa akae naye Kuna jicho la kiufundi, amueleze baadhi ya vitu vingi vya kufanya. Kwanza, kuna mechi kama hizi ambazo tunahitaji, we need to win. Tunachokitaji basi sio draw wala kupoteza, tunataka tushinde. Lakini ukiangalia pasi ambazo amepiga Dibra Fernando Mavambo, pasi ya 54, pasi 38, kapiga back pass, maana pasi za nyuma, maana yake ameikaba timu. Timu inataka kuna transition phase ya offensive phase ya kushambulia, wewe unarudisha nyuma, kitu ambacho hatukitaki kukiona, kwa sababu huo sio mchezo tunaotaka sisi. Timu inaenda kuna mwendo, tunataka tushinde haraka haraka. What if leo tusingeshinda ingekuwaje?
Kipindi cha pili, dakika 45 za kipindi cha pili baada ya kwenda sare kipindi cha kwanza zilitamatika kabla ya zile dakika 7 za fidia ambazo mwamuzi aliziongeza, lakini zilitamatika zile dakika 45 za pili kukamilisha dakika 90, bado milango ikiwa vile vile 1-1. Shida ilikuwa wapi kwa viungo wenu kutengeneza nafasi ama striker pamoja na mabadiliko ambayo yalifanyika mwanzo?
Shida ambayo mimi naiona ya kwetu ambayo tunayo, moja ni namna ya umakini kuna eneo ndani dhidi ya Bravo na moja la ugenini, si ndio? Kwa maana yake tuna magoli mangapi? Matatu mpaka dakika hii. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu kama tusingeshinda leo magoli manne, yes, kama tusingeshinda leo ingekuwa tuko na position ambayo ni mbaya, maana yake ingetutengenezea pressure kwa mchezo unaofuata ambao utakuwa ni away Angola dhidi ya Bravos, umeelewa? Leo tumeshinda, imetuletea confidence. Makosa ambayo tumeyaona leo tumeyaona pia kwenye mechi iliyopita. Eneo la Simba la kiungo namba 10 bado tunahitaji kiungo mnyambulifu ambaye anaweza kuilisha timu feeder, yeye awe kama ni feeder.
Unajua kuongea tunataka tuje samani sasa sote wa Tanzania.
Viongozi wa Simba wanatakiwa tuelewe hapa, tunahitaji kiungo namba 10 mchezeshaji ambaye anaweza kuilisha timu vizuri na kutengeneza more, more chances.
Lakini bosi, siko mjini tayari.
Bosi ameshatua, na mimi nimwambie tu mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo, dirisha dogo limefunguliwa leo, tuangalie kwenye eneo la ushambuliaji, bado kiungo namba 9 namba 10 ndani ya klabu ya Simba bado tuna shida. Tunahitaji namba 10 ya kuifungua timu, ya kuifungua defense ambayo ina defense kama leo, kiungo mnyumbulifu, kiungo ambaye anaweza akaifungua timu hata kama ina ukuta wa Berlin au ukuta wa Yeriko.
Fanye na tafsiri ya Waarabu hawajui. Kidogo tafsiri ya Waarabu. Mimi sina hela kubwa, nina suti hapa hivi
Ndicho kitu ambacho tunakihitaji. Tunaingia kwa dirisha dogo saa hizi, wanapaswa wafanye maamuzi magumu kwenye eneo la striking area, tupate mshambuliaji mzuri zaidi ambaye ni he is good in finishing, ambaye ni mzuri kwenye kufinish.
Sasa bana hii kidogo. Huwezi kupata faida.
Maana nafasi tano anapata tatu, sio nafasi nne anakosa zote. Leo kipindi cha kwanza nafasi nne tumekosa zetu, tumekosa zote.
Mkate na wengine waongee, usiku unaingia. Ataongea sana watakula mabunda.
Second half nafasi tatu tumekosa, nafasi moja tu ya Kibu Denis ambayo amelazimisha ndio tumepata goli.
Mafia hii kwanza hii tizi gani?
Joshua Mutale leo umeona kwa off game, kapoteza mpira mingi sana Joshua Mutale, kila mpira ambao anashika adondoka chini.
Tizi gani Ah, huyu anamalizi huyu ana mashetani.
Kwa hiyo mimi kilio changu ni hicho, mwalimu angalie tactic approach ambayo anakuja nao kuna away game na home game, hiyo tofauti.
Huyu ana mashetani amalizi.
Ukiangalia leo mechi ya nyumbani hatukukosa ku defense, tulikosa kushambulia, wakati huo tunazuia goli.
Kiingia usiku wao wanaondoka. Inatosha waondoke tuongee na sisi huku.
Kumruhusu adui yako apate goli la mapema ni hatari zaidi. Tushukuru Mungu hata hawa hawakuwa bora kiasi hicho. Wangekuwa timu kama National R imeruhusu wapate goli mapema hapa, mechi ilikuwa imeisha hivi, ilikuwa imeisha hii mechi.
Mashairi watu wawili tu watatu mimi naondoka. Wewe unasemaje?
Yaani dakika za mwanzoni goli imepatikana, mechi ilikuwa imeisha, au Wydad au Mamelodi. Kwa kikubwa ni kwamba makosa yale ya kujirudia kama ambayo amefanya Shamaruni Fondo leo tukaadhibiwa, tuiangalie.
Asante. Wachezaji si tunawajua, tunajulikana au
Lakini Diblo Mavambo back passes sipendi mimi, lakini pia spidi, wachezaji wako very slow.
Unasikia? Malizieni basi, nendeni nje, tunawaomba, tunawaomba. Toa.
Wapo wachezaji ambao naona hawastahili kuivaa jezi ya Simba.
Nje, wanachelewa huyu. Naona tunatolewa.
Ile siwezi kuzungumzia, ila kuna wachezaji ambao viwango vyao vimeshuka, kuna viwango vyao vimeshuka, wanatakiwa wafanyie maboresho kama sio kuondoa kwenye kikosi.
Baba mwanajeshi
Wapo tunawaona.
sogea hapa watoe.
Kikubwa ni kwamba lazima tufanye recruitment nzuri kwenye dirisha dogo, wachezaji wawili watatu mpaka wanne ambao wanaweza kutuletea matokeo.
Heshimu kazi za watu.
Asante. Na kuna mwanajeshi tunarudi.
Kwa faida ya mashabiki wanaokutazama Dr.
Tuondoke.
Mo, kwa faida ya mashabiki, kwa faida ya mpira wetu, tumeshuhudia siku za karibuni, hata jana mchezo wa Yanga Kongo. Binafsi kwa upande wangu sioni kama ni kitu kizuri vurugu za mashabiki baada ya mpira kutamatika, na hata leo tumeshuhudia. Maana yake ni
Mashabiki vurugu za leo zimesababishwa sio na mashabiki, zimesababishwa na wachezaji wa CX Faxen ndio wameanza kupigana.
hapo, elezea vizuri hapo.
Mimi nilikuwa VIP area ambako uwanja nauona hapo, na kidogo tu niingie uwanjani na mimi.
Sawa.
Baada ya lile goli kupatikana, benchi la ufundi ya CX Fan pamoja na wachezaji wake walianza kumshambulia referee. Wameanza kumshambulia referee kwa ngumi. Kwa hiyo namuomba rafiki yangu babangu Dr. Patrick Motsepe, rais wa CAF, wafungie hii timu, haipaswi kuwepo kabisa kwa mashindano kwa sababu wamekosa nidhamu, wamekosa discipline, wamemshambulia referee, wamemuumiza vibaya mno referee wetu wa leo pamoja na linesman.
Mimi Simba Sports Club na kadi kila kitu mwanachama. Ndio maana wewe hapa anafukuza wewe. Mimi naondoka tu hapa.
Ikabidi usalama waingie uwanjani kwa ajili ya ku rescue the situation, unanielewa?
Na ndio maana wachezaji nao pia wakatapakaa all over the ground, wengine wakaenda kupaka kwa mashabiki wao, na wao mashabiki wao walikuwa na ile reaction, wakatoka jukwaani wakaanza kupiga mashabiki wa Simba. Kwa sisi ni wakarimu, hatuna ugomvi, hatufanya vurugu, sisi tumeshinda.
Sawa, tumeshuhudia viti vinang'olewa viti.
Kwa wao ndio wameng'oa wao na mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Yanga na wale wa Tunisia ndio wameng'oa mashabiki nani.
Wao ndio wameng'oa wao na mashabiki wa Yanga.
Yale mashabiki wa Sfaxien na
Uwanja huu na kamera, wewe mwandishi fuatilia. Mashabiki wa CX Fan ndio na mashabiki wa Yanga ndio wameng'oa viti pale.
Mashabiki wa Yanga.
Sio sisi. Mimi ni ngoa viti nimeshinda. Na wazimu. Yaani nimeshinda, niache kusherehekea ushindi, nikang'oa viti yani. Unaweza
Tuje kwenye msimamo wa kundi baada ya kuibuka na ushindi leo pointi 6, tutazame kundi lilivyo na michezo ambayo inakuja mbele yetu.
Waandishi wa habari mnaitwa uwanjani tena.
Bado tupo kwa malengo yetu ya kwa Mkapa hatoki mtu, ya kwa Mkapa hatoki mtu, na kwa momenti hii tunaenda nayo kwa consistency hii ya kushinda nyumbani, tuna imani game inayokuja away tutafanya vizuri dhidi ya Bravos, lakini game ya mwisho hapa tutashinda alama tatu ili tuwe na uwiano mzuri wa alama na magoli, hatimaye tuvuke hatua hii ya robo finali.
Mashabiki. Nani waandishi wa habari? Wewe bora umeelewa nini?
Narudia tena, Tajiri Mohamed Dewji Mo, uongozi wa klabu wa Simba, muiangalie timu yetu. Tuna vitu kidogo vya kurekebisha, kuna eneo la ushambuliaji, lakini pia kuna eneo la kiungo na kuna eneo la ulinzi. Tukifanya maboresho madogo kwa dirisha dogo hili, tutakaa vizuri na finali tutafika inshallah.